IkoNini episode 113.
Iko Nini.
Alafu leo tuko na msee mmoja wa nguvu sana. Tushatajaga ngoma yake ile, I think kila mtu hata na plus their grandmother knows the song. Lakini before that na before tumuintroduce, kama haumjui, which inamaanisha maybe wasa wako majuu maybe, but kwa huko Kenya lazima ukue. So like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tunatafuta sponsor wa 114, si ndio? Kwa sasa hii
But nimenotice vile tunafanya hatutapata, tupate tu sponsor juu unakumbuka jana tulikuwa tunatafuta sponsor 113 na hiyo episode haija air. Leo tunatafuta 114, hiyo episode by the time na air.
Yeah, si ndio?
So weka uko hapo, zifuatilie ujue ni gani unataka. Hata kama unaweza book future useme unataka 130.
Yeah. Yes.
Mpaka ile time tutarudi back to regular programming cause ya hii election.
Yeah, elections. Juu elections lazima tukue rada 'cause hatujui kama kanaweza nuka.
It's good.
Unajua Kenya bado ni Kenya tu, bado si huchoma picha ni hizo.
Choma yani.
Lakini vile tulisema jo, tuko na Exray. Exray ni aje jo?
Niko fiti jo.
Yeah. Kwanza hii jina ingine Taniua waga ni what's
Iko nini inakuwaga ni face ya kuna ngoma fulani tuliimbaga inaitwa Ring ya Boondocks, ilikuwa the first song I guess tulifanya.
yeah.
So ilikama hapo hivyo, ilikuwa kwa bridge tu ya before chorus, ilikuwa tu niko Ring na before Taniua. And then wase wakabaki na hiyo jina. Wase hawakuwa wanajua hata jina yangu.
Oh. Waso wakaanza kukuita Taniua.
Taniua. Juu alikuwa anataka ku differentiate between Boondocks na
Oh, sasa ndio. Okay. Joy, 'cause unajua muicheki alafu anashindwa, like unajua it's like in quotes a weird nini second name.
Yeah, true.
Unajua.
Yeah.
But sasa nataka to go through hii journey kabisa 'cause ama tuanze na with the elephant in the room jo. By the time ina air elections takuwa imehappen. So kuna time ngoma yako ilikuwa inatumika na UDA. Hiyo story ilikuwaje? Ni ulisign deal ama ilikuwa
Ilikuwa actually at first kwanza unajua after hiyo ngoma before hata UDA watu approach, tulicheki wase wakianza kutumia kwa juu ilikuwa the both side. Unakumbuka mara kwanza ilikuwa inatumika the both side. Juu wase walikuwa wanatumia the both side, so tulikuwa approached na the both side bado.
Oh, okay.
Tulikuwa approached then the both side, but sasa kulikuwa na miscommunication ya story na do na nini. Tulikuwa tuperform actually nini launch ya, ilikuwa launch ya Azimio. Ilikuwa launch ya Azimio. Kwa tuperform huko hivyo, so wale tu approach tukaona na at the same time tukafikiria hiyo kitu, tukabonga na pia na Mother Trio pia kama kuna vile tutachukua the both side, at least ndio tusilose hiyo kitu.
Oh. Oh. Ndio Trio akaenda hii side, alafu ukaenda hii side.
Trio akaenda hiyo side, ndio maana tukaperform, alafu mimi tukachukua hii side nyingine.
Nye mnakuwaga ma business nini hizo. Hiyo ni kitu moja ga.
Niliona tuwezi acha hiyo do manze.
So but sasa I think kwa nini watu wengi walirelate na UDA ilikuwa ni juu yako, juu ni ngoma yako?
Actually, juu pia nini, UDA guess walianza kuifeel kama ni stuff ya rebellious. Juu wasa walikuwa wanaitwa, walikuwa, sa the moment walitumia, mimi niliona kuna msanii alinitumia akaniambia, manze umecheki UDA manze wametumia ngoma yako. Then nikaanza kufikiria sasa process, sasa nafikiria juu tuanze sijui kwa law ama tutaanza wapi. Nika approach wase kadhaa, and then later on after nime approach wase sasa ndio wakatu reach.
Oh. Nani sali reach out?
Akatupigia tenje.
Itumbi.
Ilikuwa Jaguar,
Jagwa. Oh, okay.
Jaguar.
Ala.
Jaguar ndio ilikuwa the only person tunaweza mreach out atuambie vile ase tunaweza jua vile tunaweza patana na ase. So after hapo tu kila kitu ikakuwa possible.
Oh, na ulienda hapo kimitata DP, si ndio?
Limit makadi pia.
Na hiyo check ya kwanza kuzinisikia kunafaa kuwa na check mbili.
Tulipata naye, ilikuwa fiti tu, ilikuwa fiti, hatuwezi complain.
Oh, na check ya pili ilikam 'cause kuna msee sasa unajua from the sisi juu tunadu podcast, kuna information to get, but of course hatupatagi the like all the information.
Kuna
So information ilikuwa like at kuanza kuitumia tu hivi kabla hata muongee, kuna ka mita iliwekwa chini, alafu afterwards kuna ingine tano ilikuwa inafaa kukuja. Nilisikia something close to that.
Ilikuwa fiti, hatuwezi complain yani. As in tulipata naye mara most. Alafu saa ya pili, actually mara ya pili tulikuwa tunapatana naye ilikuwa tunataka kutoa tunde version ya ngoma, ili watakuwa wanatumia ngoma yao.
Alafu wasitumie the original track.
Oh, okay.
Pia nilikuwa naangalia pia fan base yangu, ilikuwa basi kila msee anasikiza hiyo ngoma.
Yeah.
Alafu sasa obvious nikisema hiyo ngoma ni ya certain nini, juu nilikuwa naogopa pia hizo ma threats nini nini, na pia hiyo damage after election pia.
But I think wase siku hizi wako mature kiasi. Watu wako like a lot of mature Kenyans wako na the ability to separate the business from the politics. Ila wanajua watu wakikukujia na wamekubali kukuchotea kutumia ngoma yako, itakuwa ujinga ukikataa ati juu.
Yeah. Juu uko hiyo side ingine ya politics.
Unaona? Like a true fan will understand that you are approached.
Yeah. Yeah. And yeah.
Alafu since you approached, yeah.
Na hata vile kuku approached, ngoma yenyewe haikuwa nasema anything about I'm like specific, I'm supporting this guy.
Yeah.
See, I am like ngoma anataka kuitumia. It's the same thing movie, kwani Lion King ikuje na wewe upendi hiyo movie na ukwambia watakuchotea utakataa.
Yes, yeah.
Zi, hujasema kitu yoyote juu ya Lion King.
I guess pia juu kulikuwa na ile stuff ya Majimaji, ile Unbwogable.
Yeah.
Unacheki?
So pia hiyo story ya Unbwogable pia tulikuwa nasikia ati juu msee kuna mahali alifika manze akaingia mitini.
Yeah.
Nikaona hizo story manze.
Oh.
Naweza toa ngoma alafu ni trace jo, so nilikuwa nimegoisa mbaya.
Kitu fani ni Unbwogable ilikam na ile wave, ilikuwa na wave ya, ilikuja na wave ya opposition.
Yeah.
Hiyo time na doubt jo kata mlikuwa na exist jamaa, kwa ulikuwa na exist kwa mtoi sana.
Nilikuwa mtoi sana, nilikuwa mtoi.
2002 ilikuwa?
Mi ni born 97.
97, so ilikuwa 5 years old jo.
So nilikuwa 5 years hapo.
So ile wave Unbwogable ilikam nayo, hakuna vile hata Moi niko sure alienjoy na alikuwa anajua cause ngoma haikuwa juu yake, but ilikuwa hiyo story like ati opposition haiko, hakuna kitu nini gava inatushtua nayo. That's how watu waliitumia. Alafu I think wali make do, but sasa hiyo time haikuwa business ka saa hizi.
Yeah, Kaa saa hizi na do ya
Yeah.
True.
hiyo time, unaweza at that time unaweza sema ni do mob, but ukifikiria saa hizi unaweza ona walichezwa kiasi.
Yeah. Yeah. 'Cause pia ilikuwa like a national duty to get Moi out. Unacheki?
Yeah.
Like hata hiyo time hata wewe mwenyewe ungechotewa. Ilikuwa tu wacha tutoe huyu msee ni mtiaji, acha atoke alafu tucheki vile ilikuwa.
Yeah.
Lakini interesting, jo, ilikuwa 5 years old.
Yeah. Yeah.
'Cause hiyo ni ile kitu moja ile susemaga msee ali experience hiyo time hatujaisahau. Unajua mpaka wasi walikuwa na raia ilikuwa inashika makarao jo. Tulikuwa tumejidanganya ati Kenya imechange. Sasa
Uko mdhani gava ni free.
Citizen arrest.
jo. Ati karao ameenda kuitisha bribe na chiki wasame mtoa mbio. That's sijui nini ili happen, tuka go back to yeah, like
Oh, sahii tumego back to worse than even Moi time.
si ndio jo. So yeah, so kuna hiyo.
Sahii imekuwa noma.
So ni vile mimi nasema I think any true fan ule msalifurahia Sipangwingwi, si feel ni kama even after udu biashara li kwa sasa watafurahi wataona sisi.
Wase ile town, I guess wase mayouth pia waliona pia ni story na biz pia. Obvious hata kama wangekuwa in the same position wangefanya.
Yeah. Yeah.
Hakuna mtu, kuna msee alikuja, nilienda nika approach msee akaniambia, unajua hata saa hii, hata ukisema hata saa hii, hata place interior pale unasema ati ile place fulani, ati unasema ati msee fulani hawezi fika, atafika hapo.
Yeah.
To the fact ako na do, hakuna mtu anaweza mu approach yani.
Yeah.
So wase watampenda tu, wase wata ape manze, wewe ni wetu, wewe ni wetu, wewe ni wetu, simply juu uko na do.
Yeah.
So nika
Do waga inaleta respect fulani.
mbaya sana manze.
Alafu pia nilikuwa nataka kuuliza ulifeelaje vile nani, cause mimi naweza sema ngoma vile ilitokea ilikuwa big, eh? But msesa alifanya lazima nika pay attention to ngoma yako kabisa, ilikuwa Lit Boy. Lit Boy ndiye alidu ile nini katikati ya
Alidio challenge ya ile fulani ya TikTok.
kwa anatembea katikati ya nini?
Wase manze. Alafu ilikuwa pia the first challenge alikuwa anafanya na aki approach crowd.
Yuko. Cause hiyo ilikuwa kali. Wewe ulifeelaje?
Ilikuwa kali, nilifeel fiti sana. But nilikuwa najua Lit Boy before. Tulikuwa tunajuana, tulikuwa mabeshte tu ile.
Oh.
Alafu sasa hiyo time TikTok pia, TikTok actually imesave mangoma mingi sana za Kenya mostly. From COVID.
Nye, lakini COVID pia na feel ni kama ilikuwa a blessing nini, ama unaonaje?
TikTok imesave mangoma mob sana.
Was it any form of blessing for like nyinyi, like the new school artists, mlipata more views ama ilikuwa, cause mi nilifeel ni kama ilifanya the digital space ikakuwa bigger.
Ilikuwa but ikakuwa open. Pia sisi bado ilikuwa challenge, maybe seme stories za performance, streaming pia juu unajua magengeton artist wengi walikuwa independent, hasa kwa wamesainiwa na malabel na manini. So pia alafu stories za video pia budget zilikuwa zinatoka kwa show. Sasa hiyo time pia tulikuwa at the peak point, yani nili mnapata show mingi. Kuna time tulipata show karibu 6 Nairobi the same day, at same night.
Oh, Eh. So mnafanya hapa, mnaishia.
Six shows. Every campus Nairobi.
Eh.
Sijui Nazarene, sijui KU main campus, UON, EON ya pale Parklands, EON main campus, zote tulienda zote.
Eh. Na sa una performaje ama sa mnawapatia specific time?
Tunaingia sasa ni 30 minutes performance, ilikuwa 30 minutes performance, so tunaingia every show, tunaingia 30 minutes tukitokaga tu.
Eh. Eh. 30, hiyo ni 3 hours, eh. Alafu sa ni mnatumia nduthi ama ni ndae sasa?
Hey manze, mpaka asubuhi. Ndae mpaka asubuhi, 20 20 20 20 lap usiku tu mpaka asubuhi.
Eh. Eh. Na hiyo ni kama ngapi kila show?
Hapo sasa tulikuwa tunachukua time chwani chwani kila show, sijui 60, tulikuwa tunachukua 60 60.
Eh. Hiyo nacheki jo. Watu sema gosania ilipi hizo.
Sasa tuliona tuchukue mingi tumalize tu mara moja, alafu sasa hiyo weekend yote hatukuishia place yote.
Eh.
Januari yote tukatulia tu.
Oh. Eh. Oh, hiyo sa ilikuwa Dec.
Dec 2019, 2019, eh.
Eh. Oh, alafu ndio COVID ilikam March.
COVID likaba next year kama Feb hapo March.
March. Tulianza kusikia sikia stori zake around Feb and then March ndio stori za lockdown.
Eh. Eh, 'cause kitu fani nikakuja hiyo ile press conference ya yule msee. Hiyo time I think ndio mimi nilianza kuichukua serious because asikaji kuna kitu inashika wasee China, sikuwa na nini, but hiyo ilikuwa poa sana. Ah, na hiyo ilikuwa ni mostly juu ya Sipangwingwi ama 'cause Sipangwingwi iko imetokea.
Hapana, ilikuwa Kidole, tulikuwa na Kidole. Tulikuwa na Kidole.
Eh.
Ilikuwa very, ilikuwa track imeshika mbaya, ilikuwa inaitwa Kidole.
Eh. Eh.
Alafu hiyo time kwanza tume release matrack kadhaa, Madogodhanio, Boko Haram.
Eh, eh, eh.
Alafu kuna ile pia Tao tulikuwa tumepiga na Ethic.
Eh.
Sasa ilikuwa hiyo time tumeshika mbaya.
Oh, so mkiperform, mko na perform nyi wawili ama unaenda tu solo?
Wote, wote, tukonda wote, tukonda wote.
Eh. Oh, okay. Eh.
Yeah.
'Cause I think pia hiyo ndio kitu nimerespect na generation yenyu. Kuna hiyo like the business side ile na feel ni kama iko respected ile saa hiyo design, like since tumefanya pamoja, hata tukienda kuperform, acha tuperform pamoja.
Yeah.
Na sasa I think hatujaibonga na mtu yote juu ya this like business side. So ngoma ikiwa bigi kama Sipangwingwi, mnaduaje? Ni kama mnasikizana, kutakuwa unachotea msee mnamalizana, ama kuna revenue share, ama kuna ile uko kwa ngoma yangu nitakuwa kwa ngoma yako? Nyuduaje ndio ikeep ile love na respect?
Okay, kuna hii split sheet pia.
Yeah.
Watu wengi wajui zi work mbaya, but pia on the same point bado unaangaliaga, bado mnaweza fanya hiyo ngoma pia, mimi niko kwa ngoma yako, uko kwa ngoma yangu, and then as in tuachiane both nini, lakini bado pia the other artist anaweza perform kwa any event yani iko allowed perform.
Yeah. Yeah.
Mtu ka trio, ilikuwa allowed tu yani.
Oh, eh. Sa azaenda aiperform place yoyote.
Perform place yoyote. The fact kwa hiyo ngoma ana own hiyo ngoma pia.
Acheki. Eh, ah, hiyo ni kitu na respectia sana yani. Kuna cause I don't know najua nini juu ya the previous generations, cause the previous generations nafeel ni kaa kukuwa na biz, kulikuwa na ile design unapata ni wasee wamekaa chini wako like, unajua si tuna do it for the love jo, yani tunapenda hii kitu. Saa shida ni unapata hata saizi years later wasee wako in their 40s, bado msee amekaa chini like, ah, mi ni rapa mkali sana jo, hata kaa kuna like buda uko 40 jo, we ni buda mtu. It's time to nitangwa nini, put down the mic.
Manze.
Tafuta kazi. Kuna hiyo element ile na respect sana nikicheki vile mnaitreat kibiz. But sasa wacha tunini tucome back to ngoma. Wacha tubonge juu ya childhood. Uli grow up neighborhood gani?
Niligrow Kayole.
Yeah, oh.
Nimegrow mahood tu.
Yeah. Lakini amkuwa ipata nomolo hiyo time.
Tukaipatana na Omolo.
Kayole ni kubwa, eh?
Tukaipatana na Omolo. But unajua pia alikuwa ni msi alikuwa nimeshashika already, so but nilikuwa naenda kama nini zao zote za pale kulikuwa mtango wa ile place, hii ni Angara, Sarakasi Dome.
Yeah. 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 Eh, Sarakasi Dome. Oh.
Nilikuwa ndaga hizo matime time ya wapi wapi, nilikuwa ndaga kunacheki mavitu zao.
Eh. Eh. Ni interesting, ukifikiria juu ya wapi, unafikiria juu ya Sarakasi Dome. So huko ienda wapi original ile ya British Council, kuzulikuwa mtoi sana.
Sarakasi da.
Nilikuwa mtoi.
Eh, juu kama at 2002 ulikuwa 5 years old, inamaanisha by time ile iko ina happen ulikuwa hapo around 10 11.
Yeah. Yeah.
Eh, 'cause hiyo saa ndio ilikuwa the biggest.
Nilikuwa mdogo sana. Nilienda time ya sarakasi.
So hiyo ya British Council ilikuwa like the biggest wa wapi. So but sasa hata before tubonge juu ya kukam hivi, so keja ma siblings mlikuwa ngapi?
Tuko naishi ma siblings, tulikuwa ma siblings waine.
Yeah. Yeah.
Waine, alafu sasa mimi ni watatu. Sasa niko na other waine, mimi tuko 5 kwetu.
Yeah, mko 5.
We ndio last born?
Mi ndio first born.
We ndio first born. Oh, okay.
Kuna bro yangu, kuna sister yangu, alafu wawili, alafu kuna bro mwisho mwisho ni bro.
Lakini hiyo si kituaga muskiaga watu wakisema jo ni heavy, it's a heavy burden kuwa first born,
Ni heavy. Ni heavy kukuwa first born mbaya. Juu kila mmoja mse, kila sasa mse lazima wewe ndio ukuwe good example nini nini.
eh?
Mm.
So ukifail ujue mbogi mzima inafika tu mahali inasema, ah, jo hivyo ndo tutaenda hivyo.
Na nini, like ukiamua kuseti, 'cause kuna zile vitu si take for granted.
Mm.
Mwaga last born, so of course nikiseti dredi hakuna shida.
Yeah.
Weka first born ukiseti dredi maparo.
We dread ilikuwa noma. Dread kwanza nilieka dread nilikuwa na nywele bigi. Sasa ilikuwa ni either ni shave ama nieke dread. So ilikuwa tu choice. But sasa by the time nilieka dread hivi kwanza nimeingia kwa hao hivi. Nimeambiwa, wow, umeweka dread? Sasa ngoja utaona ukishikwa. Alafu sasa wacha kwa bad luck ni ati nilishikwa. Sikumaliza tu hata 2 weeks nimeshikwa manze, niko stage. Alafu kwanza nilishikiwa home hapo nje kwa gate ya home tu.
Oh, ulishikiwa?
Nilishikiwa tu mangori zingine za ujinga tu, mbogi yo imesema yes sijui nini. Ilikuwa story ya kulikuwa tukaenda bash fulani hapo. Tukatoka hiyo bash. Alafu kulikuwa sijui kulikuwa na beshte yangu fulani, mtu wao, alikuwa na dem fulani hapo mzungu manze, tumedhani mpaka amepatch manze. Kwa mzungu manze alikuwa underage.
Oh, wow.
Ah.
Na ameepa kwanza kwao. Kwanza anatafutwa mbaya. Sasa ile mbogi yote kama mlikuwa mnamjua tu yani
Wow, hiyo ni shida je.
Mm.
na mna trace wenyewe wote. Mlikuwa hiyo siku, ulikuwa.
Oh.
Sasa mimi natulia kejani tu hapo nje hapo tunapiga tu tuko na mbogi yangu hapo, manze tumekujiwa tu.
Na Kamlami alikuwa anatafuta nini jo? Walikuwa wametoana wapi?
Alchemist.
Alikuwa underage ameenda Alchemist.
Alikuwa amepa hadi home, alikuwa anatafutwa, alikuwa Mdutch, sijui Mdutch, alikuwa mlami tu fulani Mdutch. Walikuwa na keja fulani huku hivi Limuru huku hivi.
So akaenda pale.
Akaenda hapo nini nini. Sasa ni tu akafuata mbogi tu juu.
Kuzauaga na hiyo fascination ya ghetto.
Mm.
Ghetto pia alikuwa anataka, alikuwa amebambika mbaya. Alikuwa excited mbaya na wase wa ghetto mbaya.
Oh.
Tunaona pale amebaiwa mtura hapo amesikia fit. Amesikia fit, alikuwa excited, alikuwa tour. Alikuwa tour tu fulani.
Wa, alafu mse mwenyewe alikuwa released baadaye. Hiyo noma ilishaje?
Amsa alikuja akarealize hakuna kitu ili happen. So akatuachilia tu akasema tu ana noma na nini.
Na dem mwenyewe hajaifika age
Ademo sasa ilibidi demo mwenyewe yani tumblock kila mahali, tucut contacts kila kitu.
cut contacts. Oh, enyewe juu kama mshokotwa mara ya kwanza.
Jo ni ngori.
Eh.
Jo. Na ako ametushow, unajua. Lakini alikuwa mbigi, hata tuliambia mtu mwenyewe hata kama ungekuwa wewe ungefanya nini? Ni opportunity manze. Alikuwa mbigi sana juu height yake alikuwa huge. Alikuwa angeala kama mtu 21 hapo 22.
Eh.
Na alikuwa how old?
Na so time si tuko 19.
Mm.
Hiyo time alikuwa hapana, alikuwa 17 actually, alikuwa 17.
Na alikuwa how old? 17.
Alikuwa 17.
Oh, lakini huyo boy yako basi ni respectable because aonjaiche kigile shechikile nini kampandre fulani kalitumia dem inbox. Ushaionaga? Inakuwaga meme fulani waga alitumiaga dem inbox like ilikuwa like 2017.
Mm.
Dem akamwambia like stop it, I'm underage. Akamuuliza how old are you? Dem akamwambia I'm 13. Then exactly 5 years later akamrushia inbox akamwambia like hi, you're now 18. Like watu waga patient.
Akarudi time ya age limit.
Jo alingojani mpaka wasana mwenje wanaona date. Like ilikuwa sijui 8th August amerudi 8th August 2015 amerudi 8th August 2022.
Yeah.
Noma.
Like nini waga.
Kitu ilitubona huyo mzungu ni ati tulikuwa tumemwambia, tulikuwa tumeanza kumwambia mastori tu, tukamwambia, mazee.
Yeah.
Nini kwanza kwenyu ni wapi? As in mastori tu kiasi, obvious ilikuwa tu ni stuff tushasikianga yani, hatukuwa tunatakaga story za mind age. Actually hiyo time ilikuwa serious, hiyo time tu ukipatana na demu unamuuliza ID iko wapi.
Yeah. Yeah.
As in, hey, unaweza mwambia tu kitu tu yani, obviously utajua kama dem ni mtoi pia. Sasa ili happen tu juu ilikuwa mzungu, obviously mtrust.
Yeah.
Unajua hii black color hii na wana wazungu.
Alafu juni. Alafu akiwa mrefu, unajua akiwa mrefu unaweza kosa hiyo element ya cause mi sikumbuki like the last time niliuliza dem age yako ni nini.
Mm. Yeah. Mm.
Unacheki cause kuna kuwaga na ile assumption nimepatana kwa club, una assume naturally amefika age nini nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mi the only time nakumbuka karibu jo nipatikane ilikuwa vile nilianza nikiwa kwa FM. Kuna kadem fulani Alikuwa mababi mababi hivi, alikuwa mpenda ngoma fulani alikuwa anacheza.
Mm.
So kuna time kumeenda, kulikuwa na kitu kinaitwa Music Week. So tumeishi hapo Music Week, ashatokea, alafu unajua ni babi, so ameng'ara design akai, alafu akai mtoi shaka, sijui vile ilicome up, nikasikia tu amesema jina high school.
Mm. Mm. Mm.
Jo, nikaona kamiti hapa, vile nilikata hiyo story sasa unakaa kipedophile fulani, na sahiyo
Yeah.
Baya.
ukibonga na yeye hakai like hiyo age.
Mm.
So kuna hiyo element, mpaka it feel like ukishafika level yako lazima saa uanze hata kayaje, lazima umuulize, 'cause pia unaweza set you up.
Mm. Yeah, unaweza set you up.
Yeah. Alafu saizi tunaishi, unajua at least hiyo time hakukuwa na digital social media. Social media jo, watu wanaweza shine
Sahi ni noma. Kwanza si tukiwa ndani sasa tunaambiwa sasa nyinyi mnapigwa 21 yenyu safi. 21. Naambia hata sasa tuko, hata kama ulikuwa hapo 21.
Hiyo si lakini
Napiga hesabu yangu na naona hapa 18 21.
hapo, lakini kuna time usemaga kusnitch ni poa je.
Mm.
Hiyo time, oh, jiulize, tuseme kangenuka kabisa, ibidi sasa ni 21 years ama mpeane ubeste yenyu.
Hapa. Okay. But hawakutaka hata hiyo story hata. Walikuwa wanataka tu mtu alikuwa. Hawakutaka ati mwenye aliita huyo dem. Bora ulikuwa hiyo siku.
Lakini sasa 21 juu ya, 'cause I
Huko.
Yeah, 'cause ukiona,
think
Sasa ile tu kwa obvious ilikuwa tunatishiwa pia na nini?
yeah, hiyo ni kutishiwa, 'cause ukiona lawyer mpoa anauliza.
Tishiwa pia. Hatukuwa maandiko hata kwa OB. Hatukuwa maandiko kwa OB. Tulikuwa kwa karatasi fulani hapo tukaambiwa sasa nyinyi mwanze tafuteni kwanza kila wewe 40 40.
Yeah.
Wa, so ulitoka na ngapi?
Mimi kwanza niliwachochanga, niliwaambia mimi ni event organizer. Sasa tuko na event fulani iko on Saturday. Actually hakuna sijasema kitu before, nikaambia on Saturday sasa niko na event, hiyo event itanipatia do mbaya. So mkinifunga saa hii siwezi pata hiyo do.
Mm. Mm.
Lakini mkiniachilia tu hivi niende nirudi, ndahakikisha do imekam.
Mm. Yeah.
Wakaniuliza, ID iko wapi? Nikamwambia hata ID hata yuko hapa, ID iko place fulani, nafaa niende huko kwa actually niingie job.
Mm. Mm.
Wakasema haina shida, tutaandikishiana agreement. Tukaandikishiana hapo, mimi nikajua hata ID hayuko.
Mm.
Nikaandikisha, nikamaliza, nikangoja tu isainiwe. Na wasikizia tu fit yani, wamebelieve hiyo story mbaya. Wananiambia shida, ukikuja hapo unakuja siku gani? Nikamwambia saa tu. Saa tu jioni niko hapa. 5 ndakuwa hapa hivi na pesa kama nimewapatia cash
Na pesa.
Yeah.
30K. Hey, nitoka hapo, nitoka mbio.
Na ukatoka Oyole pia.
Nilienda mbio hadi tuliamanga, tukamanga, tukaenda Gedho.
Oh. So ndio
Aje?
Tukaenda Gedho.
ulifanya maparo kahama?
Vile nilifanya maparo kahama.
Oh, jo. So wale makarao bado nangoja ile
Wow.
Juu, pia maparo alikuwa anaona kama tu pia after sasa hiyo ngori wako na, alafu pamba youth man sasa wana shando mbaya.
30K.
Alafu sasa obvious Mbogi ni ile ile tu, hata hauwezi sema tu ni mori wako, si mori wako, hata Gwash ni mori wako tu bado.
Mm.
Sikabidi mama Yole. Yole time ilikuwa imewaka.
Mm.
Ile time wasa walikuwa wanaangushwa mbaya.
Oh.
Tuka shift tukaenda ghetto.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa time ya nani? Sijui Hesi wa Kayole.
Time hiyo sasa Kayole kulikuwa na huyu sansi fulani alikuwa amekaa, alikuwa amekuja, alikuwa anaitwa Deno.
Huyo ndio alikuwa anaitwa Hesi.
Ndio. Igesa alikuwa anaitwa Hesi.
Oh.
Sasa alikuwa siku hizi ni OCS.
Oh.
Alikuwa ni cop mwingine manzi. Amekuwa Eastlando nini zote. Alikuwa I guess alikuwa amekuwa Dandora, Kayole na Gedho, alikuja Gedho pia.
Oh.
Mm.
So ile Facebook ilikuwaga ni yeye ama tu ni msee alikuwa anajifanyisha ni yeye? 'Cause kulikuwaga na hii Facebook moja ile ilikuwaga like wasee wanapatiwa warning.
Oh, ya Hesi. Ay, mimi naonanga ilikuwa gama youth man tu. Ilikuwa tu
Na hao ndio alimnickname Hesi.
ilikuwa I guess ilikuwa hawa mapolisi fulani wamereformiwa mtaa. So unajua walikuwa wanatafuta wase wa hood ndio anaenda na ka hood. Ni Morito anacheza tu grao, anaingia recruitment. Akiingia hivi Facebook pale ameshabadilisha jina yake, anaanza kuchachisha mbaya. Alafu unajua kila msi tu ako kwa hood.
Mm.
Kwa time wase, vile unasema wase waliangushwa, si ndio?
Sasa walikuwa wanaangusha mbaya. Juu wase walikuwa na snitch. Time unastukia tu msee amepeana details zako zote. Unapata umeandikwa FB mbaya.
Lakini mu feel like kusnitch ya Kenya na majuu tofauti.
Mm.
'Cause unajua majuu kuna ile utaenda ukalishwe chini na makarao, alafu hakuna
Mm.
Mega.
kitu mambanga, hakuna kitu anakuduia, ni zile tu kuthreaten like you'll get 30 years nini nini.
Mm.
Lakini unajua Kenya unatandikwa buda.
Eh, eh.
Kenya si rahisi.
'Cause,
Alafu wasee walikama wakacorrupt the whole snitching definition mpaka yani inakuwa ujinga. Hii ya steto waga unaweza cheki msee amededisha kuzo yako, but you don't want to talk to the police.
Juu utamado.
Fuck you. Hiyo si snitching. Snitching ni tumeenda job si wawili tukashikwa.
Badala tuende jela si wawili, mmoja anataka kureduce your sentence, anapatia na mwingine.
Yeah.
That's snitching.
Yeah. Yeah. But hii ingine
But eti we ni innocent tu, ume witness crime. Eti sasa hautaki kusnitch eti juu hautaki kuongea na karao. Hai, hiyo ni ujinga.
Kuna kuwaga na hiyo, yeah, ile ya majuu inakuwaga ni whatever kiasi.
Yeah, kuwaga ni ignorant kiasi.
I guess pia I guess pia ni juu hizo ma gang group sasa, hizo ma Crip na Blood pia ilifanya wasee kama kusnitch
Yeah.
Kule inakuwaga serious.
ni dhambi bigi.
Yeah, so if you're in the gang, we live na hiyo code, but usi expect mse analipa tax, mse ana
Live na hiyo code. Hata Kenya kulikuwa na somewhere vile tu haikukuwa ati tukukuwa na magroups.
Yeah. Si ndio?
Juu hiyo pia stuff ya kukuwa ordinary pia ilikuja ikakuwa lazima uko ordinary ndio survive kwa hood yani.
Yeah.
Yeah.
Tukasi tulikaga dread yani ndio sihandwe.
Oh.
Ndio tulikaga dread yani ndio
Survival tactics.
Okay.
manza survival tactics. Kwanza umedunga timbo, umedunga, umefunga kamba, lazima uvae dress code fulani, kombatu nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Oh, ndio wase feel uko down with.
Lazima peer pressure ilikuwa, peer pressure ni heavy kwa hood. Yani lazima ukuwe mauru yani ndio survive.
Oh, speaking of combat, bado hizo burungo zimebaniwa ama?
Yeah. Si makomba tu zimebaniwa, si ndio? Hawezi pigilia.
But si ile big deal yani, yeah.
I think utazipigilia kwa ngoma, lakini kutembea nazo mtaani itakuwa ni shida.
Kutembea mtaani ngori.
Ni noma. So nilikuwa naongea na Mbuyu jana, amsha vile kuna baridi nini nini. So kuna kuzoana kama. Kanisho, oh, niko na jacket ingine hapa hivi camouflage. Nikapiga hiyo hesabu.
Hizi kautaiva kwa kejo unaichukua tu.
Tao
Si ndio?
Tao ndio unaweza rukiwa.
unaweza rukiwa mbaya.
Tao huwezi try.
Tao ni hot cake mbaya. Ukienda hivi.
Niliwaambia ile story yangu Moi akiban ni combat, niko kwa ma3 natoka nini Kitengela.
Zi.
Niko kwa ma3, niko backseat na wasee, nimedungilia kicombat kyangu pazio kila hivi, alafu ndio news inasomwa. Ati sijui ukishikwa umevaa sijui nini za polisi. Nacheki kila mtu ananicheki, najua oh shit. So uzuri yangu haikuwa ni zile heavy. Ilikuwa ni kaa raincoat hivi. So nikaitoa tu vizuri, nikaikunja, nikaiweka kwa paper bag na nikaishia mtaani.
'Cause Moi alikuwa mtiaji. We kama mtu huyo huwezi kumbuka.
Siwezi kumbuka.
Unakumbuka kitu chote juu ya Moi?
Moi hata siwezi kumbuka kitu yote. Mimi nilianza tu na ubako.
'Cause Moi alikuwa na utiaji ingine, ataban kitu saa hizi, alafu inaanza kuimplementiwa saa hizi.
Inabidi saa hizi.
Walai. Hakuna TA ati 12 midnight.
Hakuna story mingi. So nasikia
Hakukuwa na ile ati ka notice ati umepatia ati in one week time make sure ume, zilikuwa gani hapo
Kumesha.
zi ilikuwa naye.
jo.
Alikuwa anafire ma minister wakiwa on route wanaenda sijui Nakuru.
Ilikuwa noma.
Driver anasikia tu hiyo news KBC na anapark gari kando, anakuambia wewe sasa wewe si minister anymore, wewe jipange, anaishia.
Anachape. Yes.
Gari si yako.
Gari si yako, unaachwa hapo.
Anachapa emergency. Wasa walikuwa nacho huko, alafu hiyo time imagine mko na yeye Limuru.
Noma.
Unajua ile Limuru kuna njeve. Sasa amechapa emergency amekuachia hapo.
Magizani.
Kwa sababu anajua akiendelea na wewe Moi hatataka kujua ati sijui nini.
Hata nataka kujua.
Moi alikuwa na zingine za nini. But sasa mmetoka Kayole mko Gedho, sasa ilikuwaje?
Kina Gedo.
Si because lazima uanze kutafuta mabeste.
Geto Geto pia ilikuwa, Geto ilikuwa sasa noma. Geto ilikuwa worse juu sasa Geto sasa unajua ushakuwa mbigi kiasi. Ili sasa umeanza kuna dread.
Alafu kuna Dredi. Ile place inajulikana na Mungich, si bado na ama kwa area.
Kule kuwaga Kayole hata nilikuwa worse. Kayole story za Mamongi ilikuwa imespread mbaya.
Oh.
But Kayole ilikuwa tu mbogi mbogi tu nini nini. Sasa kuna time tulienda kitu kenye ili happen worse Kayole ilikuwa kuna time tulikuwa tumeenda bukla fulani. Tumeenda wase tu wameenda kuparty tu nini nini masherehe tu. Ilikuwa sijui club gani, ilikuwa Finas ama ilikuwa Finas. Ilikuwa Finas. Ngori wasee wakaanza kupigana nini nini. Kuna msee amepigwa manzi. Akaenda stage akasema yeye wamemuibia.
Oh.
Sasa ile kutoka sasa tu sasa ile masanse wamejua kuna magwashi base fulani nini nini. Sasa ile design kwa kitu kitoka tukiishia ma area. Kuna Probox bro ilikuja manze ikashanda mbogi. Kaangusha kama mtu tano hapo hivyo.
Je, hiyo fight?
Ndio ngori tu. Hivyo tu hata kutaka kujua ati yeye.
Ah. Na hiyo time nyinyi mko wapi? Mko ndani? Bado kwa club ama?
Tuko ndani ya bukla.
Sasa mnasikia tu wasee wanaangushwa.
Tunasikia sasa umeangushwa.
We, jo yenyewe. Alafu mkatoka nje, sasa mlidu ama mlijificha huko ndani?
Sasa ndio ngori. Sasa ni mbogi yenyu wote mnawajua wote. Sasa kwanza sasa hiyo kwanza watakage ete kusikia ati sasa ukisikia kwanza ati oh ulikuwa unajuana na wase una trace hiyo.
Sasa itabidi hata mtu kama mahabari la mwezi attend, unaona?
Mm. Mm.
Sasa itabidi mcheze chini kwanza, mtegee tu.
Yeah, yenyewe mpaka tabari.
Hiyo hata huwezi sema hata RIP.
Damn.
Mm. Mm.
Nikisema RIP unajua huyu si family member huyu.
Yeah, yeah.
Huyu yuko kwa hiyo mbogi.
Si family members waandikagi RIP nini?
Hii ni
Family members wanaonanga ni kama family member hizi andika RIP.
Mm. Mm.
So inakuwaga alafu sasa pia alafu unajua masanse utaka kuone kuonyesha hiyo kitu, the fact ati yeni ati alimada sema ati msee juu ya story fulani na nini.
Yeah. Mm. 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 Wow, but hiyo ni tricky, yani
ni scary kwanza.
Kwa noma mbaya.
ni scary cause natry kuimagine so hapo mlidu cause sasa wasee wameangushwa nje, mko ndani ya club, inabidi club ifungwe, mjifiche mpaka asubuhi ama mnaduni?
Ni scary sana. Kwanza kureform. Na tulitoka tu tukaishia, but sasa tuliact ni kama hatujui wasi.
Oh.
Napita tu kama ujue
Eh. Mm.
Kaa unakaa tu ka ordinary citizen.
msee. Ni kama ujue msee unaishia, unapanda tu mat.
Na au hiyo time walikuwa shamaliza wanataka kuishia tu home. Eh, hizo sasa ndio vitu mwambia gato.
Basi si hata wachukuagi bodi, si bodi zinakujoga na wase wengine pia.
Mm. Mm.
Hao kimama wake wanafanyanga tu kazi wanaishia.
Yeah, alafu sasa bodi zinakamua na ingine alafu inapelekwa city mochari.
Inakuwa tu ni hivyo. Hao wase walishandoa wakiwa kwa scene.
Mm. Eh.
Inakuwaga hivyo.
Alafu saa zingine zile wanawekewa ndenge inakuwa ti sijui walipatikana sijui na nini, si ndio?
Damn.
Ama wakuwekewa?
Inakuwaga hivyo. Haikuwa wako ukiwa ndenga. Walisema tu walishanda tu kwa scene, story tu mob mob tu.
Mm. Mm.
Pia hatukutaka pia kuenda kuconfirm stage ati yeye ati. Hakuna mtu alienda kusema ati hapana ati sijui alikuwa nini. Hao ni wasa hiyo hakunanga hiyo.
Hiyo kunaga unajua hizo ni zile uhappenigi majuu nacheki ama hizi ma NGO.
Mm. Mm.
Kenya ukitry kukuwa activist manze.
Lakini jo mtu wa kawaida. Hapo ndio mu respect gio msee moja aitwa Boni. Kwa sababu unajua story kaa hiyo ambie msee kaa Boniface Mwangi ataenda huko kuchachisha.
Mm. Mm.
Lakini sasa sisi mi sikuzaliwa kufightia wasee wengine eti.
Yes, sisi ndio. Unaenda missing.
Noma, noma.
Unajua kuna ile watu walizaliwa kufightia wengine, msema kila mtu ajitetee. Mi the best nitadu nita kushout out kwa podcast.
Manze.
Alafu ishi hapo. 'Cause mama.
After hapo sasa tukaendaga, sasa tukaenda sasa kila mtu ameenda exile sasa.
Yeah.
Sasa wameenda, sasa mimi nimeenda studio, tumeenda tumekaa base fulani kuna Kimba huko Ruiru huko.
Mm. Yeah.
Tumeenda sasa tumeamua sasa hii hata story ya mtaani ni nini.
Mm.
Juu naye sasa hiyo mzee ananiambia nyoa nywele sasa.
Mm, mm.
Mzee nimwambia nipatie hiyo Ferrari ya kunyoa, hiyo Ferrari ya kunyoa, hiyo ndio ya kunyoa ndio ilikuwa Ferrari yangu ya kuenda studio.
Yeah, yeah.
Sikurudi my area, nilichapa kama 3 months hivi nimeenda studio fulani, tumekaa kwa hiyo studio.
Mm.
Hiyo studio hata tujue msee, ni msee tu base, mori yangu ameniambia kuna studio base fulani.
Mm. Mm, mm.
Nikafika nikaanza kumwambia mimi ni organizer manze, naweza kupeleka na rada na ma events zote za Nairobi.
Yeah, yeah.
Alafu hiyo time tulikuwa najua kina Butros.
Yeah, yeah. Oh, oh, oh. Yeah.
Tulikuwa najua tu kina Butros ni nini. Sinajua alikuwa na Musau hizo mbogi.
Mm. Mm, mm. Mm, mm.
Juu hata before hata tuwajue guess tulipeleka Gashisha kwa nani, kwa show fulani ya Barak Jacuzzi, ilikuwa ndio Barak and Friends ya kwanza I guess.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Sasa tumepeleka Shisha, hata kwa najua mimi ni msanii.
Mm, mm.
Peleka Shisha hadi kwake hapo sasa ndio tulipata connection, tukapata sasa tukajua wasee sasa kiasi Butros nani hao wote.
Oh, oh, oh. But nini, Black Market Records waga yako? Eh.
Hapana, Black Market Records kwa getu inakuwa mse fulani ako majuu, anaitwa Cedric.
Eh. Oh, ama wasign.
Tume sign out distribution deal tu.
Oh, okay. Kuzimu chekigio nini vile.
Black Market Records ni wase tu wa Mayolo tu.
Eh.
Hiyo ni after sasa, later on after sasa tumeform group Boondocks ni nini, but kulikuwa na studio ingine fulani inaitwa Bad Mind.
Eh. Eh. Mm.
Ilikuwa sasa palikuwa tuna record, sasa hapo ndo tulipata crew yote sasa. Odi ametoka Moshadha, Mados alikuwa msee wangu wa mtaa, tumeconnect naye hapo hivyo.
Mm, mm. Mm. Eh. Mm.
Tukaenda studio, tuka form sasa hiyo group sasa.
Oh, lakini hata maybe to rewind kidogo. Hii time umeenda exile sa mko hizo masai za Ruiru, ya? Hii time yote tuseme ukiwa Kayole, ukiwa ulikuwa ushafikiria kuwa rapa ama zi?
Nilikuwa nishapiga piga mado, but hiyo time nilikuwa naandika ma spoken word tu.
Eh. Oh.
Kuandika tu ma spoken word, ma spoken word. Juu tulikuwa tunapiga ma stuff za drama pia.
Mm. Mm, mm.
Tulienda hadi na show, tulienda hadi ma national nini, tukakuwa number 2.
Eh. Eh.
Si wote tulikuwa drama, sisi wote, mimi, Audio Murang'a.
Eh.
Na Maddox pia.
Oh, okay. Eh.
Tulipata na wasee hiyo time. Sasa ndio Gengeton sasa, vile Gengeton ilianza sasa.
Mm. Mm, mm.
Tu already tulikuwa tusha record na wasee.
Eh, eh.
Kama tusha record na Butros hiyo time.
Mm, mm.
Tume approach tukapata collab.
Mm.
Alafu sasa tuko Gengeton ikakaa sasa tukachange sasa obvious jena tu.
Eh.
Juu ilikuwa tu ni kitu ina pass through, so obvious tuka jump na hiyo wave tu.
Eh, eh. Oh. But sasa nini, so hiyo nini switch from spoken word to rap ile happen aje?
To rap.
Like ile time sasa mmeamua Kwa spoken word I think iko na limit.
Sasa ni
Like hata nachiki msee mkali ka Teardrops anafaa kuwa iko far sana, but kuna ile limit ya like how far you can push it.
Teardrops, Teardrops. Sasa kitu kama kina Teardrops sasa ndio ilifanya tuka obvious tuka change.
Yeah.
The fact unaona msee kumekuwa kimwanga tumcheki manze, tukienda theater manze tunampata.
Yeah.
Amekuwa msee amekuwa, kulikuwa na msee fulani pia, kulikuwa na msee fulani hapo Masai, alikuwa na Masai, alikuwa anatonga sijui jina fulani. Kuna mbaga stories za kubwa sijui nini. Na msee fulani wa kitambo alikuwa anashindaga hapo theater. Yule msee pia alikuwa anakuja anatuambia manze hivi ndio kuko, hivi ndio kuko. So by the time ushakuwa discouraged, mshaanza kitu kingine different.
Yeah. Yeah.
Sasa tuko tunafuata kina hiyo mbogi za shrap nini nini, tunafuata, tunaangalia vile sasa wanadu. Ni si tuko na babaka bana, mimi niko na babana za kina Butros manze, tunaenda magig, tunaseti bana.
Yeah.
Sisi wasanii tuna learn tu yani vile vitu zina happen.
No. Lakini I think artist wengi sana ukam hivo from the background.
From background.
Sa unapata kama ule msee yuko huko mbele ni mtiaji anakatika naye sana, ukianza kurap yuko anaitreat ka kompe.
Anaona ni kama yani haukuwa msanii.
Si
Yeah.
Ilikuwa hiyo kitu.
tulianzaga na kubeba zile macrates zinakaa kaa coffin, kaa kukua DJ. Burungo ni mzito. Hatuna do ya taxi. Naingia nazo kwa ma3 Westlands to town, alafu ukifika town anza kuibeba tena mpaka mahali mmeitoa. Burungo inakaa kaa coffin, wasee wanashinda, sasa wamebeba nini?
Na sio ni free gig.
Hizo ni matantable.
Na sio ni gig ya free.
Yeah, oh.
Ni gig ya, although haikuwa free vile, ilikuwa ni do kiasi, but yeah, so ndio uget to the next level lazima uende hivyo.
Ile tu for the love. Lazima uwe true. Yeah.
So kuna
Bidhi kunanga show. Yani ni the same thing tu. Mi wase wote nawajua from Reckless, from zero, ni wase wamekuwa, ukiangalia story zao ground wamekuwa na kistory fulani wamegrow wote tu yani.
Yeah. Yeah, 'cause kuna hiyo nini like element ya, lakini pia inaonyesha vile ulilearn, 'cause hii time yote hizi mabana ziko na bebea Butros ama?
Kina Butros ilikuwa ADF, hiyo time ilikuwa ADF, ilikuwa Shrap.
shrap.
Oh.
Kuna fanyanga hizi ma campus tour ma.
Oh, na hizi magig za campus walikuwa nazigetaje? Ilikuwa tu ni ile, 'cause mostly ilikuwa ni hiyo wave ya social media.
Ilikuwa ndo na approach tu ama nini. Alafu unajua time wasanii wangeget wasanii wa mainstream juu wasanii wa mainstream pia haikuwa tricky na haikuwa get. So ilikuwa the easiest possible ni kupeana platform kwa wasee kenye obviously wakutaka pia kuspend. So wakipeana tu hizo gigs za kina Butros ndo na approach wasee wa campus nini nini au wasee wa inter. Alafu inakuwa rahisi tu hivyo.
Nani nini jo, mlikuwa visionary, 'cause you wave, 'cause siku hizi nachekizo mashow za macampus zinajaa kabisa, si ndio? Si zimekuwa like
Mbaya, mbaya. But kitambo ilikuwa ngori. Na mnaperform hapo mnakuta mbogi inaangalia hivi wajui. Na mimi nilikuwa naangalia reaction ya wasee. Wasee kina Rajo wana perform na cheki wasee. Before yani wasee waanze kukama patu waanze kujump na hizi stuff kama za events nini nini, events kitambo ilikuwa tricky.
Yeah, no.
Msee kwenda tu event maybe ya DJ asikize tu mix zake mpaka asubuhi hata ki performance.
Kuna kuwaga na hizo amkuwa izushiwa ama ku
Kuna hizo.
Mara mingi tumezushiwa na wasee. Wasee wengi walikuwa wanazushiwa mbaya. Tuko nda sometimes unakuta kama kuna msanii mmoja mbigi ana perform maybe ana headline. So msanii mbigi tu akiperform hivi watu hawataki hata kusikia hata mtu mwingine. Hawataki. Unakuja hapo unaambia mimi ni msanii, ni wewe.
Yeah. 'Cause hiyo yenyewe ni nini ni mi kuna ile moja nishaiambiaga se ile kuna time ile bado nilikuwa na rap, tushaenda Kisumu, alafu headliner alikuwa Jua Kali. Yeah, hakuna wase impatient kawa Jaka. Ushai perform Kisumu?
Mpo Kisumu. Kisumu.
So unajua sasa, unajua wewe unajulikana, si tulienda pale kaa tujulikani. Yai.
Kisumu, lakini Kisumu. Kisii walinihanda.
Kisi.
Kisii washanihanda hadi nikajifungia ndani ya lori.
Jua?
Wataki niende mtaa. Nimeperform ngoma zote, nimeperform kama 1 hour and a half.
Oh. Yeah.
Ananiambia bado, manje rudi ya kwanza.
Oh, hiyo lakini unajua ni love itakuudhi, but ni love.
Love.
'Cause ile wagambaya ni ile ya hamtakikani hapo.
Ilikuwa crazy.
Tuka Kisumu mwambia gasi kwa kamjaka kengine kalikuwa hapo, mimi ndarusha hii chupa bwana. Tulijitoa hapo. Alafu unajua time na perform free. Like imagine chupa imekulandia kwa kichwa na haujachotewa. But hiyo Kisii then ilikuwa poa. Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa Kisii University juzi tu, hata si kitambo sana.
Oh, yeah.
Ni time tu ya Sipangwingwi tu.
Yeah. So nataka ushinde ukirepeat.
Nataka nishinde nikirudia mara mingi mbaya, naambia tulia, ngoma imeisha manze.
Yeah, chezao. Yeah.
Wacha nipeane hata platform kwa watu yao hawataki.
So mliduaje, mlihepaje huko?
Tulibaki kwa lori hadi nini kafungwa masound nini nini. Kila mtu amepa missing.
Kadere yangu ashafinya ameenda kwanza aende apa kwanza mbali.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa tu hivyo, nikabaki kwa lori mpaka event ikaisha, nikatolewa tu na lori.
Yeah. Oh, na hakujua uko kwa lori.
But hawakujua, walidhani nimetoka.
'Cause eh,
Tulitafuta muri wangu fulani alikuwa na dread kama zangu, akatoka kwanza kama amejifunga, akadhani ni sasa vile ile gari kenye ilienda ndio ulifuata hiyo ndae.
yeah. Mm.
So akadhani kwanza nimeishia.
Yeah. Eh, nyeje. Lakini inakuonyesha.
Natoka ilikuwa noma.
Eh.
Lakini tumejionea vitu.
Mm.
Kwanza kuna time tulikuwa na perform magig, alafu nakuta msee kwanza mnaenda gig na mat, mnaenda na mbogi.
Yeah. Mm, mm.
Kwanza tukianza genge tu nikianza hivi, mbogi itaki kukuacha.
Mm.
Mbogi anasema sasa mashuju tunaenda na wewe usituache, si ndio?
Yeah, yeah.
Wasanii wanataka na grow na watu wao.
Mm, mm.
Hood inakuwa ni kama inakuown.
Yeah, yeah.
So huwezi fanya kitu yote bila hao.
Bila.
So mnaenda na mat kama tatu.
Mm.
Hata tulikuwa tunaenda ati nanda nyingine mat tatu.
Mm. Yeah, yeah.
Mnachukua pale mat pale kunaitangwa aje hapo Odeon.
Mm.
Mm.
Nachukua matatu hapo, mnashika matatu mnaenda hiyo show fulani Nax huko manze, mkifika hivi kwanza organizer anapiga hesabu ndio mmefika, yani anahesabu watu na wangapi, anaona mko kama 60.
Yeah. Eh, hiyo ni noma.
Ni noma mbaya.
Mm.
Alafu sasa mmeingia huko gig, mmeingizwa VIP, mmebaiwa dema, si mshapewa deposit.
Mm. Yeah.
Si organizer amejua umefika nini nini, organizer si anaishia.
Mm. Mm.
Nyinyi mnaambiwa mnangojea hiyo do ingine wapi?
Mm.
Organizer ashaishia mtaa. Bora nyinyi mmeingia.
Oh. Mm.
Si ashaishia mtaa, ashamaliza shughuli yake.
Mm.
Sasa tuosha sana manze.
Oh, so mna perform alafu mkishamaliza unatafuta ile balance ingine.
Organizer hakuna msee.
Eh.
Hakuna msee. Mnakutana DJ wenyu hata ndiye ako kwa table.
Mm.
Ndiye ana mix kwanza, ameachwa hapo, ameambiwa unataka platform, chukua mix. DJ wenyu ameingia hapo meza. Mbogi yote ilishaishia.
Mm.
Nyinyi mmebaki hapo peke yenu na mmoja mwezi toka.
Mm.
Eh, eh.
Ile mbogi nayo inakuge washalipa ticket.
Mm.
Ile mbogi nayo mwezi enda mtaa.
Mm. Eh, atataka kujua ti. Eh, alafu wasiwaocha wanaweza get violent haraka.
Naona yeye mbaya, mbaya.
Mm.
Eh, so inabidi.
Alafu na sasa uko in a strange nini neighborhood,
Mm. Mm.
Haujui mtu.
watu ai inaweza
Eh.
Kwanza amekuja na mat.
kuwa ugly. Mm.
Mm. Eh, hiyo inakuwa.
Yeah, inaweza kuwa ugly.
Ilikuwa noma.
Hiyo una perform tu na unahesabu kaa loss
Ilikuwa show mingi ilikuwa na perform tu. And for the love tu, yani tunasema.
Mm. Eh, but sasa si mkaanza kuinsist lazima yote half.
Time tena pia ma check tena check kwanza check zilikuwa ma blank.
Eh.
Mnaandikiwa check hivi, mmeenda kuweka mande, nyinyi mnajua mko maziwa.
Eh.
After siku mbili mnasikia oh ili bounce hiyo.
Mm. Na hiyo si ni shida kwako ama ni shida kwa ule mtu alibouncesha inakuwaga?
kwako na wali siku hizi ni both.
Siku hizi ni both.
Mm.
Hiyo time haikuanga na ngori.
Yeah.
Eh.
Yeah. Yeah,
Kwa siku hizi I think ni kwake huo mtu amebouncesha, I think cause walikuwa najua hivyo ndio sawa na konio.
yeah. Wanakonia, yeah.
Eh, so I think ndio gava hii nini, gava istopisha hiyo story, ilisemaga ukinini check ni hata zile za ati uko na do ina come but umepatia msee check alafu kabla hiyo do imachua, ina nini pia walikuwa na jam kabisa.
Mm. Post dated. Yeah. Ah.
Eh, but hiyo ni noma. So like ile time ushaichezwa mbaya kabisa.
No. Hiyo time ya check ndio tulicheza vifiti sana juu tulikuwa tunaenda ma rehearsal nini nini.
Eh. Ilikuwa kwa concert ya hapa nai.
Alafu ilikuwa ilikuwa concert ya night tu, ilikuwa ni some media company tu hapo hivi.
Mm.
Hizo wa mention. Imekuwa kama show, ni media house.
Eh, media. Oh. Mm.
Na wakatupiga hivyo, alafu ikakuwa tena si rahisi. Tutaka kwenda ku approach ni nini, ikakuwa tena ni process.
Mm. Mm.
Kama 2 months hivi ndio tukapata hiyo do.
Mm. Oh, waliwachotea eventually.
Later on, yeah. Mbogi ilitaka sasa kuchachisha kwa social media sasa.
Oh. Mm, mm, mm.
Nasika, ilifika mahali hapo tukasema hapana, sasa itabidi tumechachisha.
Mm, mm.
Juu hiyo time unajua sio kwa unajuanga internet ni loud. Juu kuna ukiamka tu hivi useme tu kitu yote
Eh, eh. Mm.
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 inaenda mbaya.
Oh.
Mbaya.
Na hiyo ni nini? 'Cause hizi ma media companies zinafaa kujua haufai kupatiana check. Check ina bounce.
Mm.
I guess pia ni msee tu, si hata bidi ya kampuni yenyewe, ni juu msee tu anataka kukulia tu, msee tu ako between.
'Cause wa lakini Mm, mm.
Kuna sasa kuchukua hizo matenda. Juu unaona kama makampuni sasa kama EBL, unajua EBL hawezi approach artist directly.
Mm, mm, mm.
Kuna kuga some agency.
Mm, mm.
Sasa hizi kwanza siku hizi wanatumia hizo agency juu watakagi kunegotiate na kuko na vitu kama hizo zikihappen.
Artist. Mm.
Mm.
Na juu pia zita affect brand yao. Na.
Mm, mm, mm. Yeah, but I think sasa hapo ndio sasa na blame hiyo brand ndio wale wafinywe.
Yeah.
Because hata taka pia kulose hiyo busy ya nini.
Yeah.
But kitu kwenda kuuliza hivyo ni juu ya Jua.
Mm.
Jua alitupatiaga ile yake nakumbuka kwa podcast akisema vile aliendaga Busia.
Mm.
Eh, ile ya Jua sasa ilikuwa funny. Juu ati ashaenda akaperform alafu ati kumejaa kabisa, alafu ile promoter anamwambia like ati awe nenda kuchotea, nenda hata usijali.
Mm.
Ati anasema ati yeye vile ameingia kwa stage, sile msaka tukitoka tu stage kuja tubonge.
Mm. Mm.
Ati akitoka stage na kule akitupigia anaanza tururi turu. Tumekiwe. Ati alingoja mpaka the next day.
Akona tu, "Ah, wacha tu turudi Nairobi."
Turudi,
Timsa ali switch off simu tu hivyo na hiyo namba ati haikuwa hii.
Kwanza
haikuwa
akurudi on.
Yeah, haikuwa irudi on.
kulikuwa kuna tone ingine ya simu, sijui kaa siku hizi bado hiyo hiyo ya kitambo. Hiyo ya tururu.
Ile ya kwa mteja, ah, kumbuka.
Si ya mteja. Hiyo tururu ni hii, si hii namba haifunction.
Haifanyi kazi.
Yeah.
Ah.
Yeah, so alisema alafu
Huwaga tu ni namba.
Wow, na ni Busia.
hiyo time iko huko kwa boda Busia.
Busia ni mbali.
Yeah. So lakini usha perform huko?
Na perform Busia once.
Yeah, oh, ilikuwaje?
Once, ilikuwa fiti, ilikuwa fiti. Kuna place, sijui ilikuwa place fulani ndio nilichekiwa wase waongee Kiswahili manze. Ilikuwa sijui ni Bungoma ama ilikuwa sijui. Kuna some places huko before karibu na Busia tu. Tumeenda kuperform huko hivyo Saren wase wanaongea Kiganda manze.
Yeah, oh.
Maka nashangaa kaa tuko Kenya jo.
Kuna kuwaga na hiyo hizo maboda vile kuwa. Oh.
Wase ndio tulisikia ati Wakenya wengi walikuwa hiyo place. Na wase wengi wanatoka Uganda na. Sasa ni place wase wengi wanatoka huko walikuwa Uganda. Sasa msee hata abongi Kiswahili.
Na so walikuwa wamekuja concert bado?
Amekaa mtu juu anajua tu ngoma yako moja. Yeye hata hajui ngoma ingine. Anajua tu Rieng. Hajui ingine.
Oh.
Kama amejump na hiyo ngoma. Ya hizo zingine una perform na kuangalia juu hata hajui.
'Cause hiyo pia ndio kwa kitu tricky na crowd za Kenya. Like ukienda jukaa wewe niko sure sa kila mtu ngoja Sipangwingwi, hiyo ndio the main one outside Nairobi ama?
Mostly. Inakuwa saa different. Sasa unakutaga some places sasa kuna places sasa ukienda huko Maocha wanapenda ngoma za kitambo.
Oh.
Mangoma za kitambo. Sasa maybe Nairobi na hizi ma places ziko urban more kama Nakuru na Costo, Sipangwingwi.
Hiyo saa kisa ndio waga ya kumaliza, si ndio? 'Cause hiyo after hiyo jo niko sure wasi wana lose.
Inakuga mbaya kwanza, wase. Alafu pia juu pia the fact uliona ilitumika pia kwa gava, wase walibambika nao mbaya.
Sa gava, hii gavana ni funny.
Alafu media pia ilicheza hiyo ngoma. Ai, media ilicheza hiyo ngoma sana. Juu ilikuwa everywhere. Unajua unge avoid. Ile ilikuwa everywhere, yani lazima usikie.
So vile aka kamsee kalikam kakasema words ka sipangwingwi sijui nini zisitumike juu nini.
Kuna time kulikuwa na ujinga.
Ilikuwa tu, I mean, ni stuff tu. Haikuwa ati kitu ati ni stuff imeingia kotini nini nini. Haikuwa story za court case ama haikuwa legal. Stuff tu ni msee tu alitype tu ma stuff tu kwa social media akapost. Juu kuna msee fulani nilikuwa na approach, lawyer fulani hapo akaniambia kuna kitu kama hiyo ina exist.
Si ndio?
Haikuwa legal.
Kuna kuwaga na zile zinaitangwa roadside declarations.
Declarations. Mzee ameamka tu eti sijui words gani wamezilist hapo kaa tano ati
Unajua zile?
Manze
hamfai kutumia. Like, huh?
Unashindwa.
haikuwa legal. I guess alikuwa anataka pia kuonyesha gava anafanya kazi kitu kama hiyo. Ako kazi, una get?
Kuna kuwaga na wale 'cause ilikuwa NCIC, I think.
Yeah.
NCIC wanakuwaga na hizo zingine za ovyo, yani zile msana amka tu alafu
Juu ningependa kujua kaa ndio ameban hizo words na wako strict hamfai kutumia, si ndio? Alafu gava imekuita uperform hiyo ngoma sipangwingi. Naweza chukua mic niende mahali amekaa yani.
Ikujue.
Sipangwe.
Jo, 'cause wanakuwaga na zingine.
Juu na hiyo, unajua sasa kitu kenye nilikuja kurealize Kenya later on, nikarealize kumbe vitu mingi hazikuwagi zimeimplementiwa kwa law. Kuna vitu mingi zifanyika tu illegal. Ndio unaona kuna mse, as long unajua law, gava mimi najua gava ina controlling hivi different sana. So unasikia kama ile story kama ya Miguna Miguna. Sasa kama hao, as in kuna tu wase wanajua law yani. Msee anajua akiingia kotini hivi atawavuruga mbaya.
Anaweza jitetea.
Kuna say, I guess kuna vitu mingi zilikuwa zimeimplementiwa.
Like,
Unajua wase wako confused na majuu. Wao dhani Kenya ni majuu yani.
But ile Miguna pia ile kuonyesha vile gava jo, yani gava ijali. Umsema amekaziwa kuingia.
Manze
Yani umekaziwa kuingia country yako na hakuna kitu ni za do.
ndio. Na walimnyang'anya mpaka sijui ID ama sijui passport pia.
Yeah. Alafu ile si alikuwa anasema ati ni kali dragiwa. Mtikinga alikuwa anasema hivyo.
Nasikia msee hafai kutravel bila passport. Sasa nilishangaa au kama msee alitravel tu hivyo.
Alikuwa na the Canadian passport. So I think yeye waga na hizo passports mbili.
Walikuwa na wao kweli.
So iko na ya Kenya na ya Canada. Alafu unajua
Sababu hapo ndo nilipata advantage.
Kwanza unaweza kuambia sasa kuna restrictions za visa nini sijui.
Alafu si hiyo plane alitravel nayo ilikuwa na Moses Kuria. Nakumbuka. Alafu ana claim alikuwa drugged. Sijui nini zile I'm not boarding. Hiyo si ndio alikuwa na zile zake za I'm not boarding.
I'm not body. Oh, yeah, ndio ilikuwa hiyo.
Yeah, I'm not boarding. Si ndio sasa akaanza kusema geu ujinga I'm not boarding.
Kweli.
Ilikuwa hiyo nini, but
Na passport ya Canada waga how strong? Juzi ndio nilikuwa naangalia this.
ni strong kaya ya US, I think.
Unaweza travel to any country.
Apparently the US nini is not even the strongest passport in the world. Eh?
Yeah.
I think it's not the strongest because of country kaa kina Iran, but it's the strongest.
Kuna
Yeah, 'cause mpata nini, Taiwan na Japan wako na the highest, and then Austria, and then sasa US, and then Brito.
Yeah. Yeah. No.
The lowest unajua ni nani? Ni Afghanistan.
Yeah, of course.
Only 27 countries. Inaweza enda 27 countries in the whole world.
Yeah, lakini Afghan.
Kuna time nilikuwa nacheki juzi manze, nikacheki kumbe msee anaweza buy hiyo, unaweza buy ma citizenship kwa hizi Caribbean Islands kenye ziko hazina
Oh.
Hata Canada, hata wapi, it's just too expensive.
wasee.
Canada ni about $68,000 kubuy citizenship.
Eh.
Yeah.
Oh, hiyo si kona do unakubali tu.
Wow, ni mob.
Yeah, kama kuna doba.
'Cause nini, Monaco si ndio inakuwaga ukiwa dollar millionaire.
Eh,
Eh, Monaco ukiwa dollar millionaire unaweza nini. So alafu dollar millionaire ni after udu kila kitu, bado kuna ile $1 million kwa account.
unaweza buy.
Isikuwa ati you just have $1 million.
Yeah.
Oh.
Eh, lakini ukiangukia hizi ma sijui zinaitwa SportPesa za hapa Kenya, sio
Lottery.
Unaenda huko.
inakuwaga like $2 million. Au unaweza enda Monaco ukitaka kuishi.
Yeah.
Sasa vile utakuwa wewe ni msee amesota hapo, 'cause unajua ukispend do yako unaendelea. Eh, lakini je, hiyo nini unaweza
Yeah. Cheki nini imefika 1.3 billion.
nini
The mega,
zile za US zile.
yeah, ile mega ya US.
Oh.
$1.3 billion.
Wow.
Hizo lakini zile mse uget una chizi, 'cause sa do kaa hiyo ati kuna do ingine ufai kuget, like lifestyle yako ina
Yeah. Unaweza chizi manze, si ati nini. Unaweza hiyo ni noma.
unaanza kushuku kila mtu jo.
Hiyo hata huwezi kula kila kitu.
Yeah, jo. Yeah. Alafu
Hiyo kila kitu unashuku kila msee. Sasa hivi naonanga wanaishingi life ingine yani juu kama sasa hii unajua si tukianza ngoma tuko tunajuanga ati lazima tukuwe na tinted glasses kwa kioo. Unajua wewe ni mtu wa ground. Kuna time tulikuwa tunashinda kwa hood, mbaya. Tunashinda na mbogi. Kama mi ghetto tulikuwa tunashindaga ghetto juu sasa ghetto sasa tutaishi kama ghetto, tunaingia tu ghetto mguu mpaka huko mwisho. Tembea tu na mbogi yangu huko mpaka mwisho. Ikakuwa kuna time sasa ikafika sasa tukaanza kuchorea sasa
Yeah. 'Cause unasumbuliwa hata kutoka step moja kutoka hapa mpaka pale ni
mbaya mbaya.
Mpaka pale, yeah.
alafu I feel generation yenyu iko na mafan, 'cause hii generation ya kitambo kulikuwa na ile utiaji ya
Hapana, mbaya.
Yeah.
watu si mafan kwa msee, umsee anadu nini.
Mseme kuwaga naye mtaani.
So inakwaga na sa weza kwenda place ka super uduaje?
Super tunaingia. Super tunaingia tu. And then act ni kama tu.
But ausumbuliwi.
Oh, unasumbuliwa tu, lakini sasa ukikuwa solo ndio hard. Lakini ukiwa na mbogi obviously msee atafeel hard kuku approach. Hiyo confidence ya kuku approach ukiwa na mbogi ndio.
Ni hard.
Sana ukienda solo. Solo nayo hata huwezi shop.
Masimu tu zinatoka.
Masimu, simu, simu kutoka mwanzo hadi.
'Cause siku hizi pia kuna hiyo element ya like everyone anataka kunini, alafu hata pia na think kwa maconcerts zenyu si wase wengi awatchigi, inakuwaga tu ni simu.
Tenje. Hata msee, kila msee anataka kukeep hiyo.
Uchikie.
Ni kama juu manze.
Ndio record.
Siku hizi kuna time fulani light imezima manze, nasikia wasee wametoa matenje kila huko. Mpaka tunaona kweli kitu kumbe stuff ya majuu inakoga. Inakoga ukweli manze.
But kumekuwa na hiyo argument ya like people actually experiencing the moment, because everyone is capturing the moment, lakini wasawai experience, because nachikio design like ukianza tu kuperform kila mtu anatry kutafuta shot poa, hakuna mtu yuko na
Yeah, but they're not experiencing it. Yeah. Yeah.
Si kama hizi ma event, kuna event kwa cheki kama hizi za Tomorrowland. Nilikuwa nacheki wasee wanaishi huko, huko sasa hakuna kucapture. Kwa sio wanajibamba tu na kama huko.
Oh.
Unajibamba for 3 days unaishia mtaa.
'Cause pia kumekuwa na hiyo like comedies ndio hakubaliki hiyo ujinga, 'cause comedy unajua ile joke moja ile lazima ende aitumie tena, aitumie tena. I think hata vile mse anaitwa Russell Peters alikam Kenya, silikuwa hivyo, strictly no phones.
No phones, huh?
Akiperform kani ilikuwa hiyo.
Oh, ndiye yako na data peke yake ama? Hakuna coverage yote inatekiwa.
'Cause ilikuwa unajua hiyo joke, so hizo joke zao wase ni worth millions of dollars, 'cause ukicapture uiseti online, ile special yake ya Netflix sasa imekuwa irrelevant,
Lazima Yeah.
Oh, kweli true.
nacheki. So atakagi hiyo story.
Hiyo ni legit. Hiyo ni legit mbaya.
Inakuwa nini, but sasa nini, kitu I think tuliruka step, tuliruka ni chuo. Chuo primo ulisomea?
Rema, mi nimechop chuo mingi.
Yeah. Kwani shida ilikuwa kichwa ngumu?
Ilikuwa ule msee wa ku change, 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 change. Si msaa mkihama, unajua saa mkihama umechange.
Oh, okay.
Mkishift place umechange. But Rema nilimalizia chuo fulani, nilisomea, nilienda LD, nikamalizia class 8 huko.
Oh, boarding, huh?
Huko LD ni ocha kwetu huko hivyo. Sasa madhangu anaishi hiyo base. Sasa hiyo time madha anacheki yeye, cha kijana aende mtaa kwanza, ndiye asome at least.
Form 1 nikachop chuo fulani hapo ya Nairobi tu, shule fulani tu kana kakaploga. Nile mashule fulani sina nikaploti fulani manze. Tunaingia next month chuo manze, unakuta oh sijui form 2 manze imekuwa rental manze.
Hiyo ni chuo ilikuwa inaitwa
Imekuwa rental. Ilikuwa inaitwa St Francis. Sijui Xavier, alafu ameweka X ina side ile ya Kifrench, ile Xavier.
oh, Xavier.
Xavier. Manze kwanza sasa daro zingine unakuta zimechukua rent ya jo itoshi jo.
Yeah.
Jo imebidi jo ikue msee amehama hapo. So mnakuta
Na sahi mko form 1.
kwa form unakuta madha fulani hapo anaosha daro yenyu mbaya. Ameingia na vitu. Ameseti manze. Na shule yetu ilikuwa ngori mbaya.
Hiyo ni kali.
Alafu sasa machuo zingine zikichujwa, kuna machuo zilikuwa zinachujangwa chujangwa. Sasa zimefungwa na kuta chuo fulani imefika mahali kafungwa na gava. Sasa watu wakitoka hiyo chuo.
Yeah, but wacha turudi back to hii ya chuo.
Yeah.
So nyi mko form 1, form 2 ni rental. So mkifika form 2 nini ita happen? Siku lazima form 1 mpya ikam ama huyu mtu wa rental atafukuzwa?
Haujui sasa hauna rada yani, mimi mnaishi tu yani, mnaweza change daro yote yani.
Yeah.
Unajua sasa nikiplot.
Yeah.
Nikiplot sasa kuna madaro zingine ni matenant, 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 alafu daro, tenant, daro.
Yeah.
Sasa hivyo tu.
Yeah.
Unaweza kuta sasa kulikuwa na wengine hadi wanaishi huko.
Yeah.
Kuna wengine hadi wanaishi huko, maparo wanaishi huko, alafu sasa chuo iko hapo sasa anaishi huko tu.
Oh, so hata akienda chuo kaa nini?
Anatoka tu nje anaingia next door.
Yuko chuo na yuko home at the same time.
Ako Alafu staff room ni daro ingine, ni keja ingine tena.
Si ndio hizo? Na ukiwa na paro mtiaji, maybe hiyo time ulimwaga shuge kabla uingie class, anaanza kukuthreaten ukiwa kila mtu anajua shida zako zote.
Ameanza kuzusha. Tulikuwa tunajonga kila mtu anapika nini. Unajua sasa mmetoka nje mmesikia wewe unapika nyama, wewe unapika.
But hizo yenyewe hiyo ni experience kali.
Ilikuwa noma.
But hiyo ilikuwa form 1 ama up to form 4?
Form 1, sasa form 1, form 1 tu nilienda late sana.
Form 2?
Alafu form 2 nikaenda shule fulani iko hapa Lenana.
Hiyo saa at least ilikuwa chuo chuo.
Inaitwa St Charles. Hiyo chuo tu hata kina Zero wamechapia hapo.
Oh,
Kumekuwa na wasee wengi wamechapia hiyo chuo.
'Cause zero ni mswadago, so
Dago. Kulikuwa na wasanii wengi wamechapia hiyo place. Nikatoka hapo nikaenda Rural Boys. Sasa Rural Boys ndio
Ulimalizia hapo. Oh, okay. But hiyo chuo yako ya kwanza ndio interesting sana. Na hiyo kama bado ina exist?
Iko, sijui kama iko sahi. Nikidhani guy gava kuna time ilikuwa serious ikakuja ikachuja hizo machuo mbaya.
Ngoja, kitu inanibamba ni utachenjaje classic we rental?
Gava.
Kwani ilikuwa ina make do aje less mpaka rental? Rental ni do mob kushinda mastude kukuja.
Unajua
Ama ni lazima ulipe mode.
lazima kuna mode pia nini nini. Hiyo chuo hata sijui ilikuwa do ngapi. Hata sikumbuki ilikuwa do. Sidhani ilikuwa do mingi.
Yeah.
Sikumbuki ilikuwa do ngapi, but unakuta tu yani ni chuo tu yani chuo tu ilikuwa tu ile ya kuwashikilia.
Yeah.
Mori wako ako na uniform ya green, mwingine ako na red. Yani uniform kwanza ilikuwa choice yako. Unaanza kama uchukue kati hivi useme leo mimi naamua nidunge blue. Unajua ni wase wametoka machuo zingine sasa amekaa.
As long
Sasa unakuta machuo kama 6 ziko hapo. Ilikuwa noma.
Ni chuo kali tu.
Chuo mtu kama mimi nilikuwa nadunga blazer, hata kuna mtu alikuwa anajua ndanga chuo.
Yes.
Sasa mtu adhani naishi ya ofe.
Yeah. Oh.
Dunga blazer yangu safi, kashati nimepiga kwanza pasi. Mtu anadhani mtu anaenda ofe kabisa, wala si chuo.
Oh, ni chuo fulani. Na ilikuwa mixed ama?
Na chuo ni mixed, ilikuwa mixed.
Si zile za kuchoma, mix za kuchoma, zile za kama vile Rapture alikuwa anatuambia ati kuna studio anakuja ako na ball sijui nini.
Ilikuwa noma pia, sasa kama mna matenje sijui nini. Ilikuwa tu nimesoma huu tu.
Yeah.
Kuna msee ashapata bola ameishia. Kuna wase wengi sana kama 60% wa kumaliza chuo. Kwa hiyo chuo.
Yeah.
Wakumalizaga chuo. Watu wenye nilichop nao chuo wakumalizaga chuo. Watu wengi walikuwa maparo nini.
Oh.
Mimi nishaanza biz, ashaka hivyo ashafungua biz.
Yeah.
Ashafungua movie shop.
Yeah.
Ilikuwa tu hivyo yani.
Oh, fungua movie shop unaona yenye hii education ya hauko sure hata kaa form 2 itakuwa.
Haiwezi.
Yeah.
Alafu nabania mode movie. Pata Prince amekaa mkuban movie man.
Ana support business yako.
Anakuja anasema, hey, manze, kuna prison break. Ama uko daro manze, kumbe ulifungua idhaa.
Oh, lakini I think experiences ka hizo pia mi hufeel waga poa, 'cause by the time una go through chuo kaa hiyo, kuna a certain level of una feel ni kaa life itakuwa hard.
Mbaya.
So eventually ukipata chance ya kumake life yako worthwhile, una give it 100%, sindio?
True. Juu Juu mimi kuna time for me, form 3, form 4 hapo nilikaa peke yangu. Sasa nimetoka home juu sasa na feel na kuna juu hizo situation za life ni nini, obvious una feel ni kama unaweza survive pia nje. Tafuta mbogi ya mtu tatu, mnakaa keja moja. Na kuna mori wangu fulani budaki kwanza alikuwa ameshikwa. Ameshikwa, alafu sasa hiyo keja wezi landi sasa haizi itisha rent juu mzee wake ameshikwa.
Na hizi mfukuza.
Sasa si hiyo ndio tunaingia kwa keja yao msee, tunaenda tunatulia hapo na yeye. Sasa sisi hawezi kuchuja.
Na hizi nini, hizi kuchuja tu like yeah.
Sasa obviously anajua mzee sana, anajua ni mtu huyo mzee.
Oh.
Hawezi kuja kuchuja.
Lakini huu ni landi mzuri.
Tukishikwa. Kwa hiyo malandi kitambo alikuwa fiti. Alafu sasa mnangojanga huyo mzee, huyo mjango asitinguliwe. Juu naye akitinguliwa mtabidi mmetafuta base. Asitinguliwe juu mtatafuta base ya kuishi. Ilikuwa tricky sana.
No, buda alikuwa freed eventually.